Ni mwema kutujalia nafasi kama hizi. Kuna nafasi ingine mimi huona ni ya muhimu katika maisha yangu, nafasi ambao waweza kupata kumwabudu Mungu. Amen. Bwana asifiwe. Nafasi ambayo unaweza kupata katika maisha yako kumwabudu Mungu ni nafasi muhimu kabisa katika maisha ya mtu. Nafasi ambayo unaweza kupata neno la Mungu ni nafasi ya muhimu kabisa katika maisha ya mtu. Bwana asifiwe. Niite kwa ushirika wowote kumwabudu Mungu, kukosekane hapo na nafasi ya kuwa mbele za Mungu na umwabudu. Umwabudu Mungu. Wachana na sarakasi zinafanywa wapendwa. Wacha na tumbuizo zinafanywa. Na niliwaambia wakati ule ya kwamba mnakubaliana na Kiswahili changu kwa sababu bora tuelewane. Bwana asifiwe. Sababu ukiingia kwa hiyo utapoteza sana. Ukijaribu kuchambua ile utapoteza sana kwa sababu hatukusaliwa mahali pamoja. Amen. Ukienda ibada yoyote wapendwa, kukosekane na hali ya kutulia mbele za Mungu na umuabudu Mungu, na tuwe na nafasi ambao waweza kusikiza neno la Mungu. Hakuna ibada pale wapendwa, hakuna. Bwana asifiwe. Kumefika nyakati ambayo wapendwa, sasa kunaendelea katika kanisa la Mungu, twaendelea na vitu vingi katika kusanyiko ya kumwabudu Mungu, twafanyika mambo mengi. Nilikuwa nikiona mahali kwingine kunafika tu mahali ati waje tutumbuishwe kidogo sasa. Na ni kwa ibada ya Mungu wapendwa, ni mahali kusanyiko la kutaka kumwabudu Mungu. Kunafikia wakati wanasema tu waje tutumbuishwe kidogo, na kunawekwa muziki ingine sielewi inaendaje, na kuna watu wanacheza staili zingine ambazo pia mimi sisifahamu zinakujaje, lakini linafanyika na watu they are used to, yaani wamezoea, na hiyo ndio mtindo ambako nakuambia tu wazi mpendwa, fata ushirika ambako kutakuwa na wakati uwe mbele za Mungu, mwabudu Mungu.
Amen.
Na uwe na nafasi upokee neno la Mungu, kwa maana kipindi yenyewe ama nyakati hizi kuna mambo mengi nafanyika na watu wamebunisha mambo mengi na wanafanya mambo mengi. Unajua kukutana na Mungu, kuishi katika Bwana, it depends on your positioning. Yaani yachalisha tu ni wewe umejiweka wapi. Bwana asifiwe. Amen. Yachalisha tu umejiweka wapi, uko wapi. Sasa ni wewe uchague where to position yourself. Ni wapi wewe unajiweka, sio tu kwa ushirika wowote unapatikana na kusema hey, hawa wanahubiri neno la Mungu na wanahubiri tu, ana upako. Haiko hivyo wapendwa. Seek where you can have the word of God and have time to worship God.
Amen.
Umwabudu Mungu na umwabudu kiasi ya kwamba ukifika mahali you feel umekuwa mbele ya muumba wako.
Ndio.
Acha nikwambie hivi, hakuna vile utapokea kitu chochote kutoka mbinguni usipoenda mbinguni. There is nothing you can get from heaven until you are gone heaven. Mpaka huo umeenda huko ndio upokee kitu kutoka kule. Kama wewe huwezi kumwabudu Mungu kiasi ya kwamba you feel sasa nimefika mbele ya muumba wangu na ninazungumza naye na nione vile ananipenda na nione vile yale ananitakia na nione yale ambayo kumbe amekusudia juu yangu, siwezi kupata lolote. Bwana asifiwe. Imefika kipindi kingine wapendwa, we must be very keen tukija katika hali ya kuwa na nafasi mbele ya Mungu. People are worshiping saa hizi vitu mbalimbali, wanaabudu pesa pesa, wanaabudu tapaka tapaka, yani niseme nini, yani wameiweka ibada.
Jinsi ya kushughulikia maneno ambayo yanazungumza kinyume na wewe.
Ndio.
Wakati mwingine ninapozungumza hivyo, wewe unaweza kuona ya kwamba nashiriki na wewe kuwa tu chonjo chonjo, ukisikia neno la lolote likiwa kinyume yako unageuza.
Amen.
Nikawaambia wakati ule, sio tu mambo yote na neno juu yako ni ya kugeuza, mengine ni wewe ukeuke. You are being rebuked, na wewe unakemea hiyo kemeo. Unakemewa ubadilike, wewe ni mwovu ama umepotoka, lakini wewe ndio sasa unakemea ile ushauri. Sasa ndio nakwambia sio tu mambo yote yanageuzwa, lakini ni kuishi ukijua ya kwamba kuna mambo fulani ni wewe utambue yako kinyume na kanuni za Mungu, sio wewe, yako kinyume na kanuni za Mungu juu yako, sio kinyume na wewe.
Amen.
Sababu nikisema kinyume na wewe, ukiwa na umepotoka, ukiambiwa we umepotoka, hebu rudi, utaona ni kama sasa huyu nawe sasa ndio umkemee kwa sababu ako kinyume na wewe. Ah, ah. Neno ambalo linatokana liko kinyume na kusudi la Mungu, nia ya Mungu juu yako. Utajuaje iko kinyume na Mungu? Utajua kinyume na Mungu kulingana na neno la Mungu. Hakuna mtu hapa ulimwengu hakosi neno la Mungu, hajawahi yani sikia neno la Mungu. Si ati wewe uwe na hii Biblia yote umekiramu kila kitu kwa kichwa, ama ndani mwako unajua yote kuhusu hii Biblia, ndio huo umejua neno la Mungu na utashinda. Hapana, vile uko tu hivyo, kuna mambo Mungu anashiriki nawe, si hata kupitia kwa Biblia, anashiriki nawe na kunenea wakati huo huo.
Amen.
Unanipata wapendwa?
Amen.
Wao wanaambiwa hii ni dhambi unafanya, wewe unatarajiwa usomewe neno la Mungu. Unanipata?
Amen.
Unafanya uovu, lakini unatarajia Mungu asimame na neno la Mungu asome ndio one sasa nimerudishwa kwa neno. Anything, dhamira yako ya kuhukumu haiko sawa. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. Ndiposa sasa mtu hata akiwa katika hali ya kisiri na afanye uovu, si ati anafanya kwa sababu unajua hawakumuona. Hawakumuona, lakini dhamira yake ilikuwa vipi? Dhamira yake ilikuwa na kuruhusu ufanye tu, ama kwa nini ulikuwa unaficha ficha ama unajificha ficha ama kuwa chonjo chonjo ndio ufanye kitu fulani? Ni kwa sababu dhamira yako tayari yenyewe inakuhukumu, inakwambia hili sio sawa. Amen. Sio sawa. Sasa unastahili kuachana nalo, lakini wewe ukasukuma kwa lazima lazima. Sasa sio tu ati ulisukuma kwa lazima lazima ukafanya kwa sababu watu hawakuwa. Ulisukuma ukafanya kwa lazima lazima kwa sababu ulipuuza dhamira, ulipuuza vile rohoni mwako nasikia hili jambo sio sawa, ndiposa ukawa unalificha kwa kufanya, haukufanya hadharani. Bwana sifiwe. Amen. Sasa wakati mwingine hatuishi kwa ajili ya watu, tunaishi kutokana na roho yetu ndani mwako. Biblia inasema wazi ya kwamba na kama jambo halikuhukumu, if you are not condemned, hatuhukumiki kwa kitu, basi tukakifanye kwa nguvu. Biblia inasema hivyo. Na kama unahukumika, basi ni uwe kupika pautani, kama unasemaje, geuka.
Amen.
Amen. Bwana sifiwe sana. Tulikuwa tunashiriki kuhusu huu mji wa Yeriko, tukazungumza ama tukashiriki tukamzungumzia hii story ambayo mnaijua ya Bartimaeus ambaye alipiga nduru kwa kusikia Yesu Kristo amekuja mji wa Yeriko. Wakiwa wanamkataza wanamwambia we nyamaza, lakini alizidi kupiga hiyo kelele. Baadaye Bwana akamsikia na akasema, akamuita, akawaambia wamlete. Bwana sifiwe. Amen. Huu ni mji ambao Bartimayo alizaliwa pale. Yaani wacha tuseme yeye, tunaona Biblia inasema ya kwamba yeye ni Bartimayo mwana wa Timayo, Timaeus. Kumaanisha ni mtu wa kueleweka, ni mtu ana wazazi na ni mtu wa kuzaliwa pale, anaeleweka. Bwana asifiwe sana. Alikuwa akikaa pale, yeye ni kipofu, akaa tu pale, lakini aliposikia Bwana anakuja huo mji, yeye ni kipofu haoni, lakini anasikia. Aliposikia kwamba Bwana anakuja hiyo mji, alisema, "Yesu mwana wa Daudi, unirehemu." Bwana asifiwe sana. Amen. Kuna mambo fulani ambayo Chonjo na kurogwa, huwezi kurogwa. Sawa. Mtu kukuroga, mimi sioni ni kama ni kitu cha nguvu, ni kitu ya nguvu zaidi ya wewe kujiroga. Haleluya. Huyo ni mtu tu, ni mwanadamu kama wewe, na anafanya kinyume na wewe. Na wewe kumbuka, kuna aliyekuumba wewe. Amen. Alikuumba wewe, akaumba huyo, anaweza simama na azungumze na afanye vitu vyote kama ya yaani kukandamiza wewe. Ni mwanadamu tu kama wewe. Lakini kuna kitu kingine ambacho sasa nacho ni tofauti, wewe mwenyewe kujiroga, wewe mwenyewe kujikeusa ama kujikeuka. Mara nyingi umejikeuka, lakini hujitambui. Wewe utalaumu watu. You have stood yourself against. Umesimama kinyume na wewe mwenyewe, unajikandamiza, lakini unalaumu mtu aliye kando. Yaani ni njia ingine ama ni kitu kingine ambacho kiko kwa hali ingine, mtu anaweza kusema kiko technical. Yaani kwa hali ingine huenda usikielewe na huenda usikipate, kwa sababu hutapata suluhisho yake, kwa sababu jambo lapatwa suluhisho unapolilenga, when you confront, yani kama unaliandama, lakini kama hauliandami haupati suluhisho, si ndio? Sasa ni hili jambo wewe umejifanya wewe mwenyewe, lakini hutambui, badala yake you continue lamenting, complaining, una complain kwa mtu mwingine, lakini kumbe shida ni wewe mwenyewe. Amen. Bwana asifiwe. Sasa wakati mwingine ninapozungumzia kuhusu kukeusa mambo yaliyo kinyume na wewe, ukaona mtazamo wako ni watu wanapozungumza kinyume na wewe, uwe tayari na uwe makini kukeusa. Uko site na hiyo, uko site na hiyo. Amen. Bwana asifiwe sana. Wacha tuone huu mji wa nani, the city of Jericho, ama tuangalie huu mji wa Yeriko ambao tunamuona Bartimayo anatoa sauti hapo. Wacha tufungue katika kitabu cha Bwana asifiwe. Wacha tufungue katika kitabu cha Joshua. Joshua 6. Joshua 6. Mstari wa 26 27. Joshua 6 mstari wa 26.
Kitabu cha Yoshua mlango wa
Nitaomba kama mnaweza kumbuka huyo mtumishi nini Mike, kwa sababu akisoma mimi napenda na ama hupendelea hivi, tusikie huyo, asisome asijisomee, atusomee sisi tumsikize yeye. Amen. Biblia zetu tunazo. Sasa wewe utachukua wakati uipate, lakini akisoma tusikize yeye. Mtoto nakuomba wewe mtumishi, unasoma kwa sauti ya juu kuniliko. Amen.
Amen. Nitasoma kitabu cha Yoshua mlango wa 6 mstari wa 26 hadi 7. Naye Yoshua akawaapisha kiapo wakati ule, akasema, na alaaniwe mbele za Bwana mtu yule atakayeinuka na kuujenga tena mji huu wa Yeriko. Ataweka msingi wake kwa kufiliwa na mzaliwa wa kwanza wake. Tena atayasimamisha malango yake kwa kufiliwa na mtoto wake mwanamume aliye mdogo.
Haya basi, ni hapo hiyo 26. Tunapozungumzia kuhusu huyu ni huu mji wa Yeriko, unajua hapo iko kwa Agano Jipya, tunasema kwa New Testament, ndipo tunakutana na huyu Bartimayo anapika nduru, Bwana mwana wa Daudi amrehemu. Sasa tunaporudi kwa Biblia nyuma, tukifuatilia kutaka kujua huu Kwamba kahaba akawaficha au askari au wapelelezi. Kahaba alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa tu kahaba. Ni vizuri, unajua wakati mwingine huwa nataka tu tuende tukiwa tunapatana kwa mambo fulani, sio tu juu juu hivyo hivyo. Biblia inasema nini? Tutakapojua ukweli itatuweka huru na huru kabisa. Amen. Ni kujua tu ukweli, wapendwa. Hata sio kupepana na maji ya chupa. Ni kujua tu ukweli. Once you know the truth, it will set you free.
Amen.
Inakuweka huru na huru kabisa.
Amen.
Maji utabebana nayo mpaka wapi? Kuna wakati mwingine ukiwa umelala, iko mbele ya kichwa ama wapi? Unasikika, unasikia kuna, unajua huwa unasikia mambo kukakuja kanisa la chumvi, ulisikia kitu kama hiyo. Chumvi tu wanakuambia kuhusu tu chumvi, vile unatumia sijui chumvi, unakaa unajipaka chumvi, sijui unalamba chumvi. Haya, kunakuja maji, unaombewa, unapewa, unaenda na maji, unanunua kwa chupa sijui maji. Wapendwa, ujue ukweli na ukweli itatuweka huru. Na ikituweka huru, tunakuwa huru kabisa.
Amen.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapa baada ya hao kukombolewa, mji wa Yeriko najua ilikuja ikaangamizwa na wana wa Israeli, wakateketeza kila kitu. Amina. Na huyu mtumishi wa Mungu akalaani huo mji, akaulaani. Umesikia hayo maneno ambayo alizungumza? Amen. Akazungumza hayo maneno. Na kuna wacha tupate tuone haya maneno kweli alikuwa ameyasema na yakakuwa ama ilikuwaje? Kunapozungumzwa neno linadumu. Nisikize vizuri, sio tu laana. Najua wakati mwingine watu huona laana ina nguvu kuliko baraka. Baraka ni zaidi, wapendwa. Baraka siko zaidi hata kuliko laana. Bwana asifiwe. Neno likinenwa neno nzuri linaishi, linapepa mambo mazuri kwa ajili ya wewe. Likinenwa neno liko kinyume na wewe, tuseme laana, tuseme kinyume na wewe, linapepa mambo kinyume na wewe. Amen. Na inakuwa mambo yanakuwa tu hivyo hivyo, lakini hayo maneno vile ilinenwa iko, there is something life in the spirit. Kuna kitu kiko hai katika kiroho kwa sababu kulinenwa mambo fulani. Sasa wakati mwingine unapofanya mambo waweza kuja unagongana na mambo fulani, mambo yanaenda vile yanaenda, kumbe kuna maneno ama neno fulani lilinenwa katika kiroho na linaishi na liko na litakuweko. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Twende Kings, twende Kings, twende nini, Wafalme wa Kwanza 16. Wafalme wa Kwanza 16 34. Somea tena kwa sauti.
Tasoma Wafalme wa Kwanza mlango wa 16
First Kings 16:34.
Mstari wa 34. Katika siku zake Hieli Mbetheli akajenga Yeriko, akatia misingi yake kwa kufiwa na Abiramu mzaliwa wake wa kwanza, na kuyaweka malango yake kwa kufiwa na mwana wake mdogo Segubu, sawasawa na neno la Bwana alilolinena kwa Yoshua mwana wa Nuni.
Unanipata mpendwa? Wasikia kama hadithi ya maneno. Ukiangalia kwa Biblia kuna kitabu Joshua kinakuja mapema. Sasa hapo kunakuwa na wafalme, kunakuwa na kitabu kimeandikwa, kuna wafalme wa kwanza na wafalme wa pili. Sasa kukatokea mtu ambaye alikuwa anaitwa Heliel. Mimi naitwaje? 16:34.
Hieli anakuja anajaribu kujenga, anajenga mji wa Yeriko na hajui hii ililaniwa, na kumbe ililaniwa na Yoshua. Akasema atakayejaribu kujenga huu mji tena, mtoto wake akiweka msingi wa huo mji, mtoto wake mzaliwa wa kwanza akufe. Akija sasa akiweka malango, yaani kwa njia nyingine itajengwa, sawa. Mtu akikuja si ati itasuiliwa, lakini itajengwa, lakini kuna maneno fulani ambayo ilinenwa mpaka ikutane, consequences mpaka zionekane. Sasa aliposema ya kwamba atakayeanza kuujenga mtoto mzaliwa wa kwanza, ehe, akija kuweka malango sasa amemaliza huo mji. Unajua nyumba huwa mnaanzia mlango, unaanza kujenga, ukimaliza ndio unaweka mlango, madirisha, nini nini, si ndio? Sasa ukianza tu akianza msingi, mzaliwa wake, mzaliwa wa kwanza, na unakumbuka kwa Biblia kisaliwa, mzaliwa wa kwanza ana kiwango fulani, yaani kuna hali vile yeye huchukuliwa. Biblia inasema mzaliwa wa kwanza kulingana na Biblia inasema ni wa Mungu. First born ni wa Mungu. Bwana sifiwe. Siende huko sana. Alafu tunakuja akiweka malango mzaliwa wake, inasema kijanake mdogo, inasema hivyo, akiweka malango ni nani anakufa?
Mwana wake mdogo.
Mwana wake. Lakini nje na Kiswahili inaletaje?
Tarudia.
Soma tusikie vizuri.
Katika siku zake Hieli Mbetheli akajenga Yeriko, akatia misingi yake kwa kufiwa na Abiramu mzaliwa wake wa kwanza, na kuyaweka malango yake kwa kufiwa na mwana wake mdogo Segubu.
Mwana wake mdogo. Kwa Kiingereza naye inasema the son. In English inasema the son. Zinasema hivyo. Kiingereza kiko karibu. Kwa Kiingereza inasema the son. Mwana wa kiume. Kiswahili wakati mwingine huleta mambo mimi husikia ni kama inayafanya yakuwe mepesi. Inaondoa uzito fulani. But in English inasema the son, kijana, mtoto wa kiume wa mwisho ama mdogo afe. Yaani kumaanisha ni mtoto wake wa mwisho wa kiume. Amen. Unajua sasa hii madhabahu ni kama inalenga uzae sikue. Son. Hii inazungumzia kuhusu sasa uzao ambaye inakuja. Si wewe uko hapo. Uzao wako kuendelea ni wana wako, si ndio? Sasa hapo inazungumzia na huyo son aende pia. Kile ambacho Mungu ametenga kiende, na yule ambayo ako kwa ajili ya uzao huo endelee kuwa pia aende. Sasa yeye anakuja anajenga, yeye hajui. Na yeye katokea. Alipoanza tu kijana wake, nani mtoto wake mzaliwa wa kwanza akafa. Alipokuja kuweka malango mdogo akafa. Na hiyo mji ikabaki hivyo. Bwana asifiwe. Sasa na nimekuja kuwaonyesha tu pale hayo maneno Yoshua alisema vile yana nguvu na yalikuwepo. Hiki kitabu ya First Kings kiliandikwa baada sasa Joshua, ilikuwa baada ya wacha tuseme wasomi wa Biblia wanasema ilikuwa imepita miaka 100. Ndio sasa kuje huyu Hieli atokee, huyu aanze kujenga, yeye hajui yale yalinenwa. Anapojenga na hayo yanatokea. Bwana asifiwe. Tukiangalia ilinyamaa hivyo hivyo. Kuna kuja kwa New Testament, sasa Bwana amekuja aliye mkombozi. Amen. Biblia inasema Bwana ndilo neno, neno la ukombozi. Amen. Sasa hili neno la ukombozi ndio ilikuwa ilacha kukomboa huo mji. Hakuna mtu mwingine. Amen. Hili neno Yesu Kristo ndiye alikuwa sasa akomboe huo mji. Na alipokuja Yerusalemu ilikuwa na Jericho. Jericho ilikuwa tu hivyo vile ilikuwa, si ndio? Vitu vinaendelea, shughuli zinaendelea, maisha yanaendelea. Tunampata Bartimaeus ako hapo pia, yeye anapatikana hapo hapo. Shughuli zaendelea, maisha kawaida. Nyumbani kwenu vile mmekaa, si mnaendeleza maisha? Familia yenu, ukoo wenu, kijiji chenu, si mnaendeleza maisha? Lakini haujui vitu ambavyo vilinenwa.
Ikiwa neno ndiye amekuja sasa kukomboa huu mji. Vile amekuja kukomboa, hata anapokuja pale watu wanamfuata kwa wingi, wengine hawana ufahamu, hawajui. Bwana asifiwe. Bartimaeus kipofu ndiye anapiga nduru akisema, "Bwana unirehemu." Kwa njia nyingine, yeye ndiye alikuwa kwa hali fulani ana uzito wa laana ambaye imekalia huo mji. Ndiye anasema, "Bwana nirehemu, nikumbuke Bwana." Hakuwa anajililia yeye. Wacha nikwambie hivi, maisha ya kiroho wapendwa, haijalishi wewe umekaa vipi, it depends, it determines your decision. Yajalisha tu uamuzi wako personal, uamuzi wako tu binafsi. Waweza kuwa hapa vile tumekaa hivi wapendwa, lakini usidhani mimi naweza kuwa nina shughuli na maisha yako. Sina shughuli. Wewe mpendwa, Bwana asifiwe. Kuna vitu vinatufunganisha hapa tunafanya pamoja, but does not mean ya kwamba mimi nina shughuli sana na maisha yako. Na nipata wapendwa? Hapa inajalisha ni uamuzi wako, your decision na mtazamo wako. Watu waliokuja wamemzunguka Bwana wakipita mpaka wanamnyamazisha, anapofika mtu wanamnyamazisha. Si walikuwa na pengine wanamuona, acha tuseme hivyo, na walikuwa yeye wamemzoea, si ni kipofu tu, anapiga kelele ya nini? Kwani ni kipofu huyu, anataka kuleta shida tu hapa. Walipuuza kabisa, wakamkataza. Lakini Bwana aliposema wacheni akuje tena, wao ndio wanasema amekuita basi jipee moyo uende. Nanipata wapendwa? Basi nendeni, amekuita. Kuna mambo tu fulani wapendwa, wewe unaweza hata laumu watu, but it depends on your decision. Usidhani watu watapaka hapo wewe kwa kufanya mambo. Najua hii vitu wakati mwingine sisi when we share the word of God, we minister focusing on other people.
Amen.
We minister targeting other people. Nikawaambia wakati ule, other people, where are you here? Kuna mtu mwadili hapa? Kwa ufupi, watu waovu wa mataifa wasiojua wokovu. Mko nao hapa? Mko nao hapa sasa hivi?
Amen.
Sasa it's none of your business kwao. Mambo ni ya sisi hapa. Ndio nakwambia mpendwa ndiye anakushusha. Mpendwa ndiye anakurudisha chini mpendwa. Hii ni yetu. Hii ni yetu. Hii ni yetu.
Amen.
Mpendwa ndiye anaweza kuzungumza something negative to you na ikurudishe chini kwa sababu yeye ndiye ako karibu na wewe.
Amen.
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 Wale walio karibu na wewe ndio wanazungumza maneno ya kukushusha kwa sababu wao ndio wamepatikana. Pasipo hao nani ananena? Wa mataifa atakunenea wapi? Ako wapi hapa? Na kwa wapi huwa mnapatana naye? Sio mara nyingi wana shughuli na nyinyi, hampatani. Na hata many of them wanajua mpaka ambao uko. Akikutana na wewe wanajua, ah, huyu ni mwokovu. Ako makini sana kwa maneno ya kuzungumza. But sisi wapendwa wenyewe we have taken ourselves familiar. Tumejizoesha na wenzetu kiasi ya kwamba you can speak anything. Hallelujah. Umemchukua mpendwa rahisi sana, you can talk anything. Umemzoea. Kwa njia hiyo, sometimes you end up now speaking negative things kwa kushusha huyu mtu ignorantly, wewe hujui. Yaani ignorantly huna ufahamu ya kwamba wazungumza kitu kitamwathiri. Bwana asifiwe sana. I'm talking of believers. Nazungumzia juu ya waamini. Haleluya. Unajua nikisema mwamini, mpendwa anaona, oh, waamini sijui wapi. Mwangalie huyu jirani yako muone. Anasikia hiyo kitu nasema. Umemwona? Umemwona huyu jirani?
Kujua tabia zangu ni rahisi tu, rahisi, hata usisumbuane na mimi. Ukitaka kujua mtu vizuri, mwangalie kwa mgongo. Mtu kwa mbele hivi umemwona, si ndio? Ukitaka kumjua vizuri, wacha apite, na kama utakeuka umwangalie kwa mgongo, utamjua. Sema hiyo inakuwa ngumu. Hayuko makini kubadilisha sura ya mgongo. Mbele ni kitu, haleluya, Bwana asifiwe ndugu yangu. Lakini ukimwona kwa mgongo utamuona tu vile alivyo, na hapo hivi kuna kitu atabadilisha huko, na hata yuko namwangalia huko. Bwana asifiwe. Yaani imefikia kiwango ya kwamba wapendwa, tusipokuwa makini, mwenzako akipata nguvu muinuke, ni wewe unamteremsha, ni wewe unamkuta anaanguka chini, na wewe katika hali ya kutojua tu, na mnaendelea tu na haleluya haleluya, Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe wapendwa. Hapo nyuma kumenyamaa. Bwana asifiwe. Amen. Sasa hii ndio mji wa Yeriko ambaye ilikuwa imenenwa kitu kinyume nayo. Ndio Bwana alikuwa sasa wakati ule ametokezea ukombozi huko, na watu hawakujua wengi. Bartimayo ndiye alijua, ama kwa usaidizi, kwa unyenyekevu wa moyo wa Bartimayo akafaidika, ama kwa njia nyingine akafanikiwa kukombolewa, kwa sababu Bwana hakuwa anaenda tu kwa mji, alikuwa anaenda kwa ukombozi. Bartimayo ndiye alikuja kufanikiwa na hiyo.
Amen.
Wengine hawakujua. Bwana ni rehemu. Kuna shida zingine wapendwa, tunakumbana tu nazo ni kwa ajili vitu vilinenwa, lakini ni uamuzi wako, sio uamuzi wa kanisa, sio uamuzi wa wapendwa, sio uamuzi wa babako, mamako, ndugu zako, watu wako, marafiki zako, ni wewe. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Amen. Wakati ule tukizungumzia kuhusu Peter alipotoa neno la ufunuo, Bwana akiwa anauliza na nyinyi mnasema mimi ni nani? Akazungumza neno la ufunuo kabisa. Bwana akamwambia sio kwa damu ama kwa nyama, hiyo umepata ni ufunuo kutoka umepewa na Mungu, ndio kazungumza. Hapo tu tayari ukisonga mbele unamuona sasa Bwana anapoanza kusema na kuwaelezea hawa wanene wafuasi, akiwa sasa ni yeye ataondoka sasa, anawaelezea hali itakuwa. Ila akasema hii haitawahi kuwa. Unafanya kurudia tu, haitawahi kuwa. Hiyo ilikuwa katika kitabu cha Mathayo 16:14 kuendelea. Narudia tu, isikuwe nisichanganyishe, nikurudia tu. Akaambiwa Yesu Kristo nani, Peter akamwambia hiyo haitakuwa, na Bwana alikuwa amejua ni mpaka yeye aenda asaidiwe, lakini Peter akasimama kusema haitakuwa. Unaona hapo Bwana akimkemea akimwambia rudi nyuma shetani. Bwana asifiwe. Hao ni wana Sunday wanaingia, msio na wasiwasi. Sasa Bwana hakuweza kuhesabu vile amepewa ufunuo hapo nyuma. Shetani huchukua nafasi mahali ameona umepenya, mahali ameona kuna sifa juu yako, mahali ameona wewe kuna kufanikiwa na kuna kupenya, mahali anaona kuna jina. Hata anageuka sasa, anakuja anamsukuma Peter Bartimaeus akimwambia njoo, unataka nini? Bartimaeus haku sita sita, alisema nataka nione. Bwana asifiwe.
Amen.
Alisema tu nataka nione, hakuwa hata na mambo ya kusita sita, sijui ati sijui hata Bwana nilikuwa nakulilia unisaidie, hata hao walikuwa na jaribu kunizuia. Hakuwa na hiyo, alisema nataka nione. Amen. Usiende na sababu za watu. Unalipata mpendwa?
Ndio.
Usiende na sababu na macho yako vinaona. Mara nyingi vitu ambavyo vinafanyika kando kando, kama Mungu amekunenea kitu ni wewe tu. Unalipata mpendwa? Hata wakati mwingine ile tunasema ni ushuhuda, tunatoa ushuhuda.
Ndio.
Bwana ndiye amenifanyia hii. Hata wakati mwingine sio ushuhuda wapendwa, sio ya kutolea ushuhuda, ni wewe kaa kimya nayo. Mpendwa anasema sasa huyu anapinga ushuhuda. Wakati mwingine ni kaa kimya nalo. It is God who spoke to you. Ni Mungu alinena tu kwa wewe.
Amen. Amen.
Na ni wewe ubaki nalo na ubaki nalo. Vingine tunavimaliza kuja tu kushuhudia. Hapa kuko na baraka, lakini wanaolipokea neno nalo ni watu tofauti. Aha, haleluya. Aha. Kwa nini kuna baridi nyingi? Ama kwa sababu ushuhuda imenyamazishwa? Kuna vitu vingine ni personal kabisa, ni wewe tu binafsi. Mungu akunenea ni wewe. Mungu alikuwa amemnenea Bartimaeus ya kwamba leo unapata kuona. Yeye aliposikia hiyo ndani mwake ndiye alipiga nduru. Huyu Bwana ambaye ametokezea leo, mimi mpaka nione. Hakuwaelezea hao wengine. Hakuambia najua nataka mimi nione. Yeye alianza nduru. Hiyo nduru wakampinga, lakini hakuwahi toa kile ambacho analilia. Wapendwa nisikize huko. Hakuwahi sema kile ambacho analilia. Hadi Bwana alipomuuliza watakaje, anasema nataka kuona. Na vitu vingine Mungu akikunenea ni wewe. Ni wewe tu. Amina. Bwana asifiwe. Hewa imebadilika. Hewa imebadilika. Bwana asifiwe sana. Tunapoendelea wapendwa, tunaona kama unakuja katika hali ya kulipasa. Kuna vitu vingine tu wapendwa, watu wanaweza kuwa wanazungumza juu yako, wanazungumza. Kuna vitu vingine hakuna kuungwana. No, hakuna ungwana. Ni mpaka uwe na msimamo na ni wewe, na umaanishe na ni wewe, na usimame kutangaza kile unataka kifanyike. Amen. Sio kusikiza kwa watu na kutaka kujua maoni ya watu. Mungu hajawanenea wao, amekunenea tu wewe. Sasa kama ni kuna mtu amebeba kitu amenenewa na Mungu, ni wewe. Usitarajie kuna mwingine. Mungu akikunenea wapendwa ya kwamba ndio ufanye kitu fulani, ununue kitu fulani, acha tuseme hivyo. Hajanenea watu wapendwa wengine. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe mzee uko hapo, ukanenewa ya kwamba basi kwa hii hali nunua hii shamba. Unajua ni wewe tu. Bwana asifiwe. Ni wewe tu. Sasa ni wewe uchukue tu hatua vile ulinenewa na uende vile ulinenewa. Ukishaanza safari ya kuenda kufanya kile ulinenewa, ukianza safari ndio utaanza tena kusikia sauti vile Mungu anakuelekeza. Kosea ukuje uniambie mimi. Mungu hajaninenea lakini umekuja kuniambia mimi. Nitakuwa pingamizi kwa hali mimi mwenyewe sifahamu niko kipingamizi. Na wewe hutafahamu niko pingamizi. Nitakupa ushauri ambao ni pingamizi ya hiyo kitu Mungu alikunenea, lakini hutajua. Na mimi sijui kama natumika. Peter akisema hiyo haiwezekani Bwana, yeye hakujua anapinga kusudi la Mungu. Yeye alikuwa anadhihirisha upendo alio nao Bwana, lakini kumbe anatumika. Wakati mwingine sikiza wapendwa, wapendwa wanaweza tumika na shetani, lakini mwenyewe hajui. Hata ukimlaumu unakosea tu.
Laumu nakosea tu kwa sababu yeye ako innocent kweli, hajui. Yeye anatiririsha upendo alio nao, anasema haitawezekana. Huyo ndiye alikata mtu sikio, ni yeye. Hata ilipokuja kufanyika bado hawezi, akakata huyo askari nini sikio. Alikuwa Peter. Bwana asifiwe tena. Unamuona bado tu hatulii. Sasa si hata anafanya kitu kwa ajili tu. Hii ni upendo alio nao kwa Bwana, hawezi kuruhusu. Lakini sasa shetani anajua huyu ndio anaweza kutumia. Nilikusia kitu fulani. Unaona vile mmerembeka hivyo wapendwa. Bwana asifiwe. Kwa nini mimi napenda vitu vingi huwa ni vyetu? Unaona vile umerembeka hivyo? Bwana asifiwe.
Amen.
Na vile umekaa uko hali sawa. Hivyo hivyo shetani hutaka kitu ambacho kiko sawa ndiyo anatumia. Toe mfano mmoja. Ukisikia hata huyu kahaba huyu hakuwa mtu hivi hivi, hakuwa mtu hivi hivi. Bwana asifiwe. Shetani pia huwa anatumia kitu ambacho kina ile nguvu ya kuweza kufanya kitu. Bwana asifiwe. Kama ni kahaba ni mpaka awe na sura ya kuweza kuteremsha hao watu wote wamwabudu yeye ama waweze kuzungumza kwa yeye. Sio tu hivi hivi. Shetani anatumia huyo huyo. Kitu chochote ambacho wapendwa unakitiririsha, kuna nguvu zako na kuna upenyo wako. Hapo hapo ndio shetani anaingilia. Hapo ndio anapata tu, kwa sababu hiyo ndio itasongesha utukufu wa Mungu. Hapo hapo ndio anapatilia kuteremsha katika hali yoyote. Bwana asifiwe. Ukiwaona hawa vijana wetu saizi, hawa ni kuna wabunge hapa, kuna mapresident hapa, ndio. Bwana asifiwe. Kuko na ministers hapa. Hallelujah. We, kuna vijana hapa, kuna maministers hapa. Muinue juu mikono. Kuna honorables hapa wapendwa. Hiyo nikasikia mbaya. Do we have honorables here? Kuna waheshimiwa hapa wapendwa? Wako? Simuinue juu mikono niwaone. Inua tena straight. Isiende hii ya kulegeza kupandisha straight. Mnawaona hao waheshimiwa?
Amen.
Hao ndio shetani akisikia hiyo ana uchungu. How comes ya kuwa mheshimiwa? Ndio wewe utasimama hata kulaani Kenya. Hapa Kenya sioni kitu kizuri. Hiyo ni yetu. Hiyo ni yetu. Hapa Kenya sioni kitu kizuri hapa. Ni taifa sasa imeharibika kabisa. Hakuna, we have honorables hapa. Na wanaenda kutawala hii nchi. Amen. Wanaenda kuitawala na haitaharibika. Wengine wanaotawala, wanao walio katika ushukani sasa wanapita tu, but our children are coming. They are coming to take over. Sasa haijaharibika, it's just preserved for our children. Wapendwa, nikifika pale wanapeleka, hawaoni uzito. Sitaweza kusema hii haifai. Inafaa for the sake of my child who is coming. Inafaa for the sake of my tomorrow. Walio kwa utawala wakiyumbayumba, it is upon them. Hiyo ni juu yao, wataulizwa na Mungu. Bwana asifiwe. Amen. Haisababishi sasa mimi ninene kitu ambacho sasa kitawinda mimi kukeuza. Wewe unaweza kuwa umezungumza kitu saa hizi, mtoto wako awe lawyer. Yeye anaenda saa hizi anasomea na kuwa lawyer, na wewe uli kotini, ulinullify malawyer wote, ulisema hao ni wezi tu hao. Yaani ukiona lawyer, ukiona anybody anaitwa lawyer, mwizi huyu. Mwizi huyu. Na mtoto wako anakuja tena baadaye naye anaenda hiyo nini course. Na anasomea na anakuwa mzuri, but kufanya hiyo kazi asumbuke. Asumbuke na ateseke, aanze kuhanyahanya mara sijui aanze career nyingine nini nini. Lakini hiyo yote haingi. Kumbe wewe one time you spoke against. You spoke, ulinena kitu fulani na kinaandama sasa. Hii huwa sipendi kutumia mic hapa. Sitawaomba tu. Nitawaomba tu. Unaona kuna vitu vingine wewe.
Zungumza against na wewe hujui kama ile neno lilinenwa na Joshua. Ona linakuja miaka 100, Hieli anatokea ati anajenga, watoto wanakufa, haya hajui, na vikaenda hivyo kimya kimya tena tu mpaka katika Agano Jipya Bwana amekuja ndiye anaenda huko Yeriko kwa ukombozi, na tena kufika kule Bartimayo kipofu ndiye anakombolewa. Watu wengine hawajui. Kitu cha kushangaza, Bartimayo alikombolewa ama akapona akaona. Sijui hao watu wengine walipata kitu gani. Hiyo ndiyo ya ajabu. Uwe makini kuzungumza kitu chochote, unakuwa makini sana. Bwana asifiwe. Amen. Hii ndio jambo watu wana aka kanasoma ati huyu amekapeleka huyu, ati pia yeye amepeleka katoto shuleni. Katoto gani aka huyu anataka kutuonyesha hapa? Usiseme tu anazungumza neno unyamaza. Nenda jitenge, keuza tena, rudia na utaje niseme nini? Ulengeze hayo maneno vile alizungumza. Fulani fulani alizungumza haya na yakeuza Bwana. Na yakeuza hayo hayawezi kufanyika. Ah, wapi huyu? Ati sasa hata akipeleka secondary, hata amepeleka college, ati ameenda university, atarudi kuwa tu kama wengine hao. Wangapi wamesoma? Hata ukiona fulani alisoma. Usikie hilo jambo wapendwa, usiliache wazi hivyo. Sio kumconfront tunasema nini? Wewe ichukue kwa hekima. Kwa maana watu wengi wanaozungumza hivyo ni watu wa karibu na wewe. Ukienda direct hivi mtakosana kosana tu. Nimewambia watu wengine wanatumika innocent, hawajui. Nenda mahali keuza hayo maneno. Wangu watasoma, watakuwa matajiri, watakuwa viongozi, watafanya kazi. Watu wakisema kazi Kenya hakuna, hata wale wanasoma kazi hakuna, wanakisoma haya masomo hayana maana. Ukirudi kwako wewe nao umetulia, sema ina maana wangu wanasoma. Mimi wangu na wasoma sio kufundisha kwangu kuko bure. Wangu watafanya kazi iko hapa hapa Kenya. Ukinena maneno ambayo yako positive inamwandama huyo mtoto hata awe mahali ambako pako utelezi, pako majaribu, inamwandama ni kama ni kitu uliweka kwa kusukuma huyo mtoto kwa lazima aende vile ulinena. Na wacha nikwambie, kama if you spoke negative, ulizungumza negative, hata yani awe mahali ambapo kuna opportunity vipi, haiwezi, kunatokea tu sababu. Bwana asifiwe. Mimi kibarua ambayo nafanya, nikikwambia story nilianza hii kibarua pendwa, na acheka sana. Bwana asifiwe. Na acheka. Kuna wakati mimi nilitoka hapa nikienda nyumbani, nikawacha hapa mke wangu. Nilipoenda huko nyumbani nilikuwa kwa shughuli fulani ya hali ya mashamba. Nikifika tu kule, kwa sababu nilikuwa nikitafuta kazi, kapigiwa simu tena usiku huo huo ya kwamba ninatafutwa, natakana niende kwa interview. Hiyo vitu vilifanyika kwa spidi spidi, wapendwa, na wakati ule barabara ilikuwa imeharibika kutoka kule kufika hapa. Fika hapa Mombasa, umetoka kule saa 9 utafika huku kesho kitu kama lunch time, na mlitoka saa 8 ama saa 9. Nilianza hiyo safari kwenda kuchukua particulars. Nilianza huo usiku, hata sina fare. Nikampigia ndugu wangu simu, nikamuelezea, basi ikawa tu ni kufanya fanya vitu, yani fare patikane, mimi nikuje tena nirudi huku Mombasa. Bwana asifiwe. Sijajua kwa nini natoa hiyo ushuhuda. Lakini nilipokuja huku mvua nayo hiyo siku ilinyesha mvua nyingi hapa, magari haikuwa inaenda Likoni. Haiendi, na mimi documents zangu zingine ziko huku. Mama Esa alitoka hapo nyumbani saa 12 ameingia gari, lakini hakuendi Likoni. Mvua imenyesha, barabara zimejaa maji, hakuna kuenda. Mimi nikakuja kuchelewa kuchelewa hivyo, magari hiyo mvua ilinyesha. Kwa njia wakati magari kwenda inapitia msituni tu nini nini. Tukakuja kufika hapa, interview imeisha wapendwa. Interview imeisha. Na watu ni wengi na wanawafukuza watu, maskari wanafukuza watu, hawataki kuona watu hapo. Unajua kitu ambacho mimi Mungu alifanya ilikuwa ya ajabu sana. Na mimi nilijua this is my time. Nimekuwa natafuta hii nafasi. Na kitu kilikuwa kinathibitisha mimi Kabla ya kuanza hii kibarua watu walikuwa wanadhani nafanya na hii kitu na hiyo kampuni. Kwa ajili ya reference. Walikuwa wanajua tu ya kwamba mimi nafanya hiyo kampuni, nafanya na hiyo kampuni. Wapo watu wanajua, walikuwa wananiona tu lakini wanajua tu nafanya nayo. Sasa wakati mwingine hata watu walikuwa wananiapproach, wananizungumzisha mambo ya kampuni. Na mimi siko kule. Sasa kulitokea hiyo wakati imetokezea, ninaona ndani mwangu it is my time now. It is my time. Unajua nilikuja nimevaa nguo zangu. Wakati ule nilikuwa nina kaunda suit. Nilikuwa nimevaa hiyo kaunda na nimebeba baki nzuri. Baki nzuri hii ya kubeba. Nimebeba baki nzuri sana hii ya kusafiri nayo. Nikakuja mpaka pale, mimi ndani mwangu watu wamejaa. Hakuna hata kwenda. Geti kama sasa iko kwa ukuta huko kwa jirani. Hapa ni watu wamefurika na watu interview isha, wanaambia watu waende na watu wamejaa. Mimi nilianza kuambia tu watu nimebeba baki. Tokeni, tokeni. Nipe nafasi. Hata sielewi what I'm doing. Lakini ndani mwangu I have heard the voice, it is now.
Amen.
Nilienda mpaka nikafika kwa maskari mbele. Nikitokezea kwa maskari wakasema, mpishe, mpishe, mpishe. Mimi nilipokelewa, nikapokelewa na wakubwa.
Amen.
Wananipokea baki yangu na wananipokea kwa kupeleka wageni ambao wamekuja kuinterview na kufanyisha recruit interview. Nikapokelewa na baki, wanasema, karibuni, karibuni mkubwa, karibuni. They took my bag. Hapo unajua nimepenya, nimetoka kwa marungurungu ambayo huwezi kupita. Wakitandika watu songa kazini, hawataki watu. Mimi nilipotokea akasema, mpishe, mpishe, mpishe. Mimi nikaingia hapo, lakini sasa ndio umeenda sasa huko hapo kwa uwanja kidogo. Sasa it is upon me. Sababu kama nimepenya kutoka huko nikapatikana hapa, now what next? Ilibidi nikumuuliza Mungu, Mungu sasa ni nini? Mfanye nini sasa? Wakakuja au wakanipokea, wakachukua baki, wakapeleka kwa wageni hapo kwa room ya kupokea wageni wanaokuja kuinterview hao wanene marecruit. Sasa nikamwambia Mungu sasa, now what next? Unajua hapo it's like I'm taken over. I'm talking another language, lugha ingine ambayo sio ya wewe na sio ya mtu anaweza elewa.
Amen. Amen.
Then wakaniambia karibu sasa kwa sehemu ya wageni. Then nikawaambia okay, tulia kidogo, tulia kidogo. Then nikaenda kando, but niko kwa maombi mazito wewe, niko kwa maombi mazito na mtu hawezi kujua. Nilipoenda kando sasa, unajua hao kwa heshima yote, unajua wamenipokea, wameweka baki kule, wanatarajia wanipeleke mahali pazuri, hata wanipeleke kwa, yani ni mgeni, ni mgeni. Hawa ni wakubwa wa kampuni wamekuja, ndio sasa wanafanya kuchagua watu wa kufanya kazi. Mimi nimewekwa kwa hiyo kiwango. Unajua what I did? Nikasonga hapo, na unajua wamefukuza watu, hakuna kitu chochote hapo inaendelea tena, wamechagua tayari watu kule. Alafu nikasikia mmoja wao wa wakubwa wale wanachukua, anapeleka hao marecruit, anawakombanisha, anasema angalia huyu, anawatukana. Anawaambia wewe umekaaje wewe? Wewe kwanza umetoka wapi? Haya. Nawaambia wanaingia katika vipimo. Naenda kwa vipimo. Haya. Mimi niliposikia hivyo na nikazungumza, nikamuongelesha huyo mkubwa, nikamwambia mimi mkubwa, mimi ni mmoja wapo wa kutaka kuchukuliwa hapa kazi. Akashangaa, akaniangalia, nikasema na nikamuelezea nimetoka Western. Mlipotangaza jana kwa radio. Mlitangaza juzi kwa radio. Jana nikaanza safari. Nimekuja kwa kuchelewa ndio nimefika. Akaniangalia. Alafu katika hiyo hali kumbe we have some people kwa hawa marecruit. Wanasikia wanasema hapana, huyu akuje, huyu akuje, ako sawa, huyu akuje. Sasa mimi hivi vitu tu vinaendelea tu, lakini kwa hali nyingine havieleweki vile vinaenda.
Mkubwa akasema, akaniangalia akasema, "Wewe ingia huku." Hana option. Nikienda kwa vipimo vyote niko, yani anasema sasa huyu hapo sasa hata unampeleka kwa kichuma ya nini huyu? Haya, basi kaenda hivyo hivyo. Basi unajua watu tukaenda kwa recruitment, tukamaliza darasa, tukamaliza kila kitu. Tulipokuja siku ya dispersal, mmoja wapo ambaye alikuwa anasimamia mkubwa na kusimamia darasa, kwa sababu hapo kuna hongwa pesa, kuna hongwa pesa. Si aligundua mimi nimeokoka, bwana anaita pastor. Wakati ule tulikuwa na pastor huyu anaitwa nani? Pastor Maroba huyu. Bwana yeye. Ni Pastor Maroba hapa kwa polisi hapa. Kwa kanisa na polisi hapa. Bwana yeye. Sasa mimi nilikuwa mmoja wapo ya wale wameokoka. Tulipoenda kule dispersal, kwa sababu wanapewa pesa, he took advantage. Nilipofika pale akaniambia, wewe hivi vitu vyako hivi, akararua mojawapo ya barua zangu. Nikagundua this is the devil now. Kumbe pepo sasa anajitokeza saa hii kwa sababu nimepenya toka kule. Kamwambia mkubwa, anafanya nini? Unataka unararua hiyo barua? Hiyo iliandikwa kwa wewe. Attempt. Attempt sasa wararue hiyo nyingine unafungwa. That letter was not addressed to you. Akashangaa, akaniangalia, nikasema it was not addressed to you. Watu wakashangaa wakaangalia. Mimi nimegundua is a demon now. Darasani nimepita. Tumefanya mainterview nimepita. Makaratasi tumerudishiwa nimepita. Sasa taking advantage ya wokovu, vile nilikuwa nawaambia, kuna mzee alikuwa ananiambia wokovu tu ndio naua na vile umeua wanasema Mungu amechukua. Lakini ukiua mama taifa anakufuata mpaka wewe pia kuangusha.
Amen.
Niwaambia wakati ule niliposikia Hudumaland mzee mwingine akizungumza, nikaona hii ni mzaha. Wapendwa, hatutafinyiliwa, hatutakaliwa kirahisi kirahisi hivyo.
Amen. Yes.
Wala sisi ndio tuna nguvu, sisi ndio tunazungusha ulimwengu huu. We speak vitu tunanena katika kiroho na vinakuja kukua. Nani anazungumza tu ati anachukua waamini kirahisi rahisi hivyo?
Amen.
Haiwezekani. Sasa huyo niliposema hivi nikamwambia wewe unataka okay, akararua moja. Alipoenda kwa ingine nikamwambia we soma hiyo barua ilikuwa addressed kwa nani? It was addressed to whoever can assist. It was not addressed to you. Na unajua nikizungumza hivyo ni huyu ni lecturer. Na muongelesha namwambia it was not addressed to you. Read it very well. I'm here to listen you reading it. Nazungumza hiyo Kiingereza kingine hata si but nilimuweka mahali anajua this man anaelewa hali yake. Kama it was not addressed to you, why to tear? Jaribu ufunge urarue ingine uone. Unawekwa ndani. That letter was not addressed to you. Akashindwa afanye nini? Akayumba yumba. Na once I speak it, nimelengeza na nimezungumza kwa kukusudia na nyamaza. Chini alishindikana. Sindikaza akasukuma hizo makaratasi hiyo faili yangu kando hivi na akaniondosha kwa mkono. The devil.
Amen.
Yeye aling'ang'ana, mvua ilinyesha, magari kashindikana kuja. Mama Esther ananiletea documents za huku, niko ndani huko. Yeye anapenyeza tu kuleta madocument, nina zingine lakini za huku yeye ndiye anazo. Niko kwa laini sasa. Nimekuja tukifika pale, unajua niko kule lakini anapiga simu. Anasema simu hapa unajua hairuhusiwi. Nikasema, nikamwambia kuna mtu urgent ambayo mpaka.
Kuondoka nisema acha alete. Acha alete, mimi niko huku tayari. Acha alete. Ilibidi kweli akatembea akale. Watu walicheka. Kwa sababu hapo waliona opportunity ya mimi kupoteza.
Amen.
Sasa kuja hivi kuja mpaka huku mbele tena kunatokezea huyu naye anararua rarua makaratasi kwa sababu amepewa pesa. Afix mtu mwingine. Nimwambia we akapeana likaenda hivyo. Sasa yeye kaiba. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa kuna vitu vingine unless you stand rigid, unless usimame imara, usimame imara, hakuna vile vinafanyika. Na you will continue condemning people, utaendelea kulaumu watu, but it is the problem is just you.
Amen.
Shida ni wewe. You have never taken your stand. Hujawahi chukua msimamo wako. Vitu kubahatisha bahatisha na kugusia gusia tu.
Amen.
Have a stand. Kuwa na msimamo na kusudia. Ukifanya kitu kusudia ninafanya.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe. Tulisoma kuhusu Ahithofeli alipokuwa sasa uamuzi anataka kufanya uamuzi. Tuliposoma kuhusu Ahithofeli, Ahithofeli alikuwa mshauri wa Daudi. Alipopinduliwa Daudi na mwanawe Solomon, Ahithofeli akageuka akaenda kwa Absalom. David alipopewa tu ushauri ya kwamba Ahithofeli ako na Solomon tayari, David alisema hapo hapo, Bwana, geuza ushauri wa Ahithofeli kuwa upumbavu. Hakungoja nini ama hakusikiza hajasikiza ama aongojeni. Alisema hapo hapo, Bwana, geuza ushauri wa Ahithofeli kuwa upumbavu. Ilikuwa kitabu gani? First Samuel 15. First Samuel 15. First Samuel 15. Not Second Samuel 4, sorry. Second, second, sio first. Second Samuel 15. And Absalom rose up early and stood beside the way of the gate. Sasa wacha tusonge mbele kwa sababu hii ni hapo nyuma, twende 16. 16. Hapo ni Absalom sasa ameanza kugeuka na ndiye anaanza kushauri shauri watu amgeuke nini, ampindue baba. Okay, 16:20 nasema, and said no,
15:31.
ni 15:31, sorry, sorry, sorry. Ni 15:31, sorry. Inasema and
Mmoja akamwambia Daudi ya kwamba Ahithofeli yu katikati hao waliopata na Absalomu. Daudi akasema, tutasoma. Mtu mmoja akamwambia Daudi ya kwamba Ahithofeli yu katika hao waliopatana na Absalomu.
mm, mm-hmm,
Daudi akasema, E Bwana, nakusihi uligeuze shauri la Ahithofeli liwe ubatili.
Liwe ubatili. Unajua yeye alipoambiwa tu ya kwamba Ahithofeli yako na Absalom, yaani mtoto wako ambaye anakupindua. Daudi alizungumza hapo na hapo ya kwamba Bwana, geuza Alimshauri ushauri mwingine kamili kabisa, na ilikuwa ndio sasa David amalize. Aliposema tu hivyo, Mungu anasababisha, anaanza kuunganisha njia. Hushai akatokezea, ndiye anatumwa aende kule sasa. Bwana sifiwe. Ukiendelea vile utakuja kuona yeye ushauri Absalom alipomuuliza, okay, basi njoo shauri, njoo utupe ushauri, kwa sababu huyo mtu alikuwa na ushauri ni kama yule amesikia kutoka kwa Mungu. Biblia inasema hivi, alikamwambia basi wachukueni wake wale 10 ambao David akitoroka aliwawacha nao walinde tu nyumba, wachukue waende nao. Aje sasa wakaandaa hema wakamweka pale, yeye akaenda na hawa wake wa babake, yaani kwa njia nyingine mama yake. Bwana sifiwe. Akishamaliza na hivyo, yeye sasa akamshauri ya kwamba sasa andaeni jeshi tupate saa hizi Daudi, tutampata amechoka mahali na amekaa mahali tummalize. Na ilikuwa ni exact, kwa sababu hao walikuwa wamesafiri na unajua wametoroka kwa hali ya njaa na uchovu, au wakiwapata walikuwa watawapata na wamalize. Mungu akasababisha Hushai akakuja. Alipokuja sasa naye akasema hilo shauri sio sawa, na akatoa ushauri mwingine, na watu wakasema kweli. Na kwa hiyo ushauri Mungu alikuwa amekusudia yule ushauri wa Ahithofeli usifanye. Ahithofeli kufanya hivyo, Ahithofeli alikuwa mjukuu wa Uria. Uria namjua aliuawa na David. Sasa Ahithofeli alikuwa analipisha kisasi. Kuna marafiki katika maisha wako tu na wewe, kuna wapendwa katika maisha yako wako tu na wewe hivyo hivyo, lakini unajua kuna nini, wako na wewe kwa kukusaidia usonge. Bwana sifiwe. Wanakusaidia ukichunguza tu watu ambao wamekuzunguka, kuna ambao wanakusaidia usonge. Bwana sifiwe. Au kwa Biblia ndio nilikuwa nikisema ni kina kama Barnaba wanamsaidia Paulo, kina watu kama Jonathan wanamsaidia David. Babaka amesimama kinyume ya David, lakini Jonathan anamsaidia, anamwambia baba amepanga hivi. Kuna marafiki wengine nao ambao sasa wanakuja nao wanafanya kwa kukusaidia tu kwa ajili, wanangoja siku tu uteguke. Sasa hawa ndio kina Ahithofeli. Alikuwa anamhudumia na mupa ushauri huyu Daudi, lakini ana uchungu, huyu mtu alikuwa babu. Sasa hiyo opportunity ilipotokea tu, anaangalia mbinu ya kumaliza huo uzao kabisa. Kitu cha kwanza, huyu afanye kitu kinaitwa incest. Yaani afanye kitu ambacho sio cha kawaida. Na nikawaambia wakati ule ya kwamba hata ukienda kwa watu washirikina, ati sijui waabudu sijui shetani nini nini, hufanyishwa vitu fulani ambacho sio vya kawaida na binadamu, ili ndio sasa hai wajiingize kwa hiyo maagano. Sasa hapa huyu anamfanya aende na nani wake wa babake. Bwana asifiwe. Yeye alikuwa na uchungu kinyume na huu uzao. Yaani unajua Absalom alikuwa mtoto wa David. Sasa huyu anapofanya hili jambo anataka angamize uzao kabisa. Unakumbuka tulipokuwa tunasoma ile Joshua, mpaka tunakuja ati kijana mdogo wakiweka gate na huyo kijana mdogo akufe. Sasa ni huyo Ahithofeli pia ametokezea hapa, anataka tu Absalom uzao wa David usitambulike na usiweze tena kutajwa. Bwana asifiwe. Amen. Kuna marafiki nao ambao huwa nao wako tuna sisi, lakini wao wako na wewe tu kwa ajili ya vitu wanafaidika na wewe. Kuna vitu wamelenga, amelenga tu kitu fulani, ndio sababu anashikamiza na wewe. Kile kitu akikikosa na anakusaliti kama Judas, anakusaliti sasa kama Yuda. Unajua Yuda hatujui kama Bwana alimsamea. Yeye Bwana alisema wasamehe, lakini hakusema Yuda. Bwana asifiwe.
Kuanzia 24 kuendelea.
Nasoma kitabu cha Mathayo mlango wa 12 mstari wa 24.
Eh.
Lakini Mafarisayo waliposikia walisema, huyu hatoi pepo ila kwa Beelzebuli mkuu wa pepo.
Okay, sasa kumaanisha tumeanzia mbele. Anzia 22.
22 nasema, wakati ule akaletewa mtu mwenye pepo, kipofu, naye ni bubu, akamponya. Hata yule bubu akanena na kuona. Makutano wote wakashangaa, wakasema, huyu siye mwana wa Daudi? Lakini Mafarisayo waliposikia walisema, huyu hatoi pepo ila kwa Beelzebuli mkuu wa pepo.
Haya, ni hapo hapo. Taendelea. Bwana asifiwe.
Amen.
Unamuona huyu ambaye sasa anakutana na Yesu Kristo akiwa hazungumzi na hasikii na hazungumzi. Biblia inasema hivyo, alikuwa bubu. Bubu na
Kipofu.
Yaani yeye haoni alafu hasikii.
Hazungumzi.
Hazungumzi na haoni. Ni kipofu, sawa, alafu hazungumzi. Bwana asifiwe. Bwana alipomponya huyu, unamuona Wafarisayo walipoona hivyo wakasema hapana, huyu, yaani ilikuwa ni kitu ya kushangaza. Wakasema huyu hafanyi kwa nguvu, isipokuwa ni amefanya hiyo, ametoa hiyo pepo kupitia kwa nguvu ya Beelzebub. Hii hawa ni mkuu wa pepo. Bwana asifiwe. Hii ni negative. Unajua kuna vitu vingine wewe mpendwa ukifanya ama ukiendelea, kuna mtu mwingine, tunaona watu wengine, hata watu, mtu akifanikiwa anasema huyu huenda ameingia Illuminati huyu. Kuna kitu kama hiyo. Kazi yake hiyo hatuelewi elewi, hatumuelewi. Huenda huyu ameingia Illuminati. Kuna vitu vyake kufanya. Usientertain hiyo kitu. Hiyo kitu, kuna kitu fulani kinaumbika. Kuna wave fulani wanajenga, watu wanazungumza hivyo, inajengeka around you. Bwana naye alijua. Bwana alijua na hakungojea, kwa sababu alijua hilo neno wanaposema hivyo linapokaa, kuna mlango imefunguliwa mapepo kuja kuanza kusumbua vitu fulani. Nilikuwa huko nyumbani nikiwa nimeketi, nikiwa nimeenda kule nyumbani nimekaa kwa nyumba. Sasa wakipita barabara iko main ile hapa. Nikipita hata sema, huyu nani alikuja hapa? Haya, mtu mwingine akasema, kuna mtu mwingine alikuja hapa anakaa kama mjaluo mjaluo hivi na anafanya kazi wapi huyu? Sasa unajua wakipita, wewe ukiwa kwa nyumba ni kwa kioo, mtu hakuoni, lakini wewe unamuona hivi hapo. Hata wanazungumza, mlango ikiwa imefungwa hawajui kama mtu hapo. Sasa anasema mtu anakaa mjaluo mjaluo hivi, na huyo mtu anazungumza, unajua. Akamuuliza anafanya kazi wapi? Ni kama anafanya na kaunti ako huku Kwale. Haya, kaenda. Siku moja sasa ukapita walioniuzia hapo mahali wenyewe. Nasikia kitu ambacho amebeba abiria. Abiria anamuuliza, kwani hapa nani alinunua? Kuna mtu mwingine alikuja akanunua hapa. Sasa tena hasemi kwa alinunua, anasema kuna mtu mwingine tulimpea. Tulimpea hapa mahali. Amembeba abiria. Sasa abiria anamuuliza hivi. Akasema anafanya kazi gani huyu? Akamwambia huyu mtu hatumuelewi. Anafanya, ukisikia anafanya kazi nyingine hivi hivi tu, lakini mambo yake anayoyafanya hapa hatuyaelewi. Huyu mtu haeleweki mpaka ana njia zingine. Sasa mimi nasikia niko kwa nyumba nasikia. Sasa anasema akaendelea hivyo, hata Beelzebuli, huyo mkuu wa mapepo. Bwana aliposikia hivyo akasema, akakuja akasonga chini. Ukisoma Biblia nasema kuna kuwaje ufalme iwe imegawanyika na isimame. Kama ni Beelzebub na pepo ametoka. Sasa huyu pepo ni pepo na ni Beelzebub. Beelzebub anaweza kutoa pepo vipi? Na pepo ni mwenzake. Kwa sababu hakuna ufalme ambaye imegawanyika na wasasimama. Bwana asifiwe. Kwa njia nyingine alikuwa anawaambia hii haifanyiki kwa nguvu zile ambazo mnasema.
Amen.
Amina.
Amen.
Wewe pia wakisema huyu anaonekana mpaka kuna mbinu zingine, enda kemea hiyo pepo, kwa sababu kuna mlango fulani inafunguliwa ambayo itakuja kusumbua baadaye. Amen. Amen. Yeye aligundua na hakukubali. Alisema sasa itakuwaje kwa Beelzebub vile. Ukisoma Biblia ukiendelea, akazungumza mambo kadhaa kuhusu tu hali ya kukatiza hayo matamshi. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe wapendwa.
Amen.
Kuna vitu vingine watu wanakufananisha navyo, usikubali. Hii wewe umefanya tu kazi yako, unaona mpendwa, umefanya tu kazi yako, umepata ni pesa, umenunua gari. Anasema, unasikia mtu anasema, hii asikushitue, hii ni ya mkopo tu. Na wewe unajua ulifanya kazi na ukapata pesa zako, ukiweka ukaweka, sio mkopo, ukanunua gari. Mtu akitokea asema, sishitue watu, ni mkopo tu. Bwana ni mkopo tu. Usiwache hilo neno liendelee. Nenda mahali ukitulia, litamke hilo neno. Nimesikia imenenwa ya kwamba mimi nilinunua hii gari kwa mkopo. Sio hivyo, na ukeuse hiyo kitu.
Amen.
Ikeuse.
Amen.
Kwa sababu unapoiacha itakuja kufuruka baadaye, na wewe ulikuwa ulisahau, hata hujui mtu alizungumza, lakini nayumbisha yumbisha tu vitu. Bwana asifiwe. Beelzebub ni kwa sababu walijua kama kitu chochote kinaweza kufanyika kuu ni mpaka Beelzebub ahusishwe. Sasa kawaida huko kulikuwa maisha ya Beelzebub, haikuwa mambo ya uungu, ilikuwa mambo ya Beelzebub. Sasa ukienda maeneo kule wanatarajia pia wewe ukifanya vitu uende kwa mtindo ya hiyo hiyo. Kwa na msaka tokea akaniambia, umenunua hapa. Hey, sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Sasa wewe jipange tu, nikuletee vijana wapige kesha hapo hapo hapo. Sasa unajua tuliponunua hapo mahali tunakaa, huyu mtumishi yeye anaelewa kabisa, yeye ameona hapo. Tukiwa huko nyuma, tukiwa tumeanza, aliona hiyo vitu. Tukajenga kinyumba, tukakuja tukaanza kuishi. Sasa watu wakasema huyu mtu amekuja tu hivi akanunua hapa na akakuja akajenga, na hata huku watu hawakai. Tukatengeneza mara na tukajenga na tukaingia. Akasema, huyu anakujaje huku mpaka ana maneno. Mpaka huyu ana maneno tu yake ambayo kufanya ya kisirisiri tu. Bwana asifiwe sana. Alafu tulipokuwa tukijenga, najenga huko nyuma kabla ya hiyo. Tukijenga na mafundi, wamenikataza mimi siwezi kujenga. Naambia wewe ni kibarua tu, utoke huku kwenu kae huku. Wewe ni kibarua tu. Sasa lakini kumwambia fundi hapa amekosea. Anasema wewe unanirekebisha vipi? Wewe ni kibarua huwezi kunirekebisha. Anasema lakini naelewa hapo umekosea. Wacha kikae hivyo. Haya. Akasema lakini sasa nyinyi mnafanya hivyo. Yaani kwa nyinyi hamshawahi jenga nyumba zenu. Tufanye tu kazi vizuri. Utajenga vipi? Ya nini? Sisi huwa tunajenga tu hivi na watu wamekubali. Nikamwambia sasa mimi natarajia nikijenga yangu nikuite na ufanye hii mambo. Wewe vile unakaa hivi wewe utajenga nyumba wewe? Ukibarua huu unafanya hii hapa hapa hii mkoroko hii utapata unaweza kujenga wewe nyumba. Ukiwa nenda nyumbani nasema nitajenga. Sasa unajua kile kilitokea. Wakati nimenunua plot, Mungu anashangaza sana. Nikiwa nimepima nyumba, ni hao ndio mafundi walikuja kuomba kazi wanijengee nyumba. Ni hao hao. Nakuja kwa hofu hofu hivyo hivyo wanaomba kazi. Na mimi hata sasa nashindwa, lakini Mungu anawaleta tu washuhudie. Nilikuwa nawaambia nyinyi mnafanya hii kazi, pengine hata mimi nifanikiwe, siwezi kuwaita. Siwezi. Nasema wewe, kwani wewe unaweza kujenga nyumba wewe? Mtu wa mkoro, kibarua. Hata sisi mafundi hatujawahi jenga, wewe kibarua. Na wanacheka kabisa.
Watu wawili ni bora kuliko mtu mmoja, si ndio?
Amen.
Akaniuliza, alikwambia bei? Kamwambia sikumwambia, kwa kuniambia sasa sina pesa. Una vipi pesa? Alikwambia bei? Kamwambia hakuniambia. Akasema sasa hungejibu hivyo. Akaniambia hungejibu hivyo basi. Wewe huna pesa na vile huwa na haya. Akaniuliza huwa naishi vipi? Sisi tunaishi, sisi tuna pesa, sisi huwa tunaomba ploti kama wewe uliambiwa na ukasema huna pesa, na huwa tunaomba tupate ploti. Sasa unajua akizungumza hivyo nashituka kidogo, naanza waves zinaanza kushika kidogo. Na kugundua kweli hapo kuna kitu nimekosea. The next time tena kukafatwa mzee mwingine tena kuja, akasema wewe ndugu yangu, nimenunua mahali ploti na ninatamani tu nikupeleke wewe ununue hiyo ploti hapo. Akakuja wakati wa mvua, mvua inanyesha, amejifunga mwavuli akakuja. Aya, mimi nikaona tu sasa hivi kwa mvua, nikamwambia okay, sasa nitaraukia kesho. Vizuri kuwa wawili wapendwa, kuwa wawili ni vizuri. Unajua sasa kumbe huyu ananisikiza tu nikijibu. Akasema nitarauka kesho. Alipotoka akasema, alipotoka akaniuliza, si huwa tunaomba. Unasema kesho, kesho ni gani? Akachukua mwavuli akanipa. Nenda uangalie hiyo eneo. Sasa huyu akifika kwa nyumba, anaona pia mimi nafika. Anasema umekuja? Nimekuja tuende tuangalie saa hii. Haya, hivyo hivyo ndio mambo inaenda. Tukaenda tukaangalia. Lakini tulipoenda ati sasa naulizia kijana mwenye hiyo shamba akaniambia, "We, mnatukuja nini hapa?" Akasema hapana, natafuta mzee nimuulizie mahali ambako anaweza kunipa nilime lime. Sababu nimeona makali amekuja nayo tayari, pia mimi nasikia. Anasema hapana, wewe nilikuona na Kibera mkizunguka kwa shamba, Kibera amenunua pale. Na najua amekuleta tu ati pia wewe ununue. Hakuna shamba. Hakuna shamba wewe, unasikia? Hey, na unajua mtu mmekutana tena yeye mara ya kwanza na anatoa hiyo makali na macho. Nikaona we, tukawachana nayo. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini ilikuwa kumbe ndio wakati. Nilipomwambia tu pastor, akaniambia basi wewe kile iliyoko wewe hautapewa plot. Tafuta eneo unataka na uniambie, nataka kuconnect kwa mtu. Nilipotafuta mahali na eneo nataka, nilipomwambia mtu ananiconnect na yeye ni mzee, tunapendana tayari.
Amen.
Tulijuana na tunapendana tu.
Amen.
Muislamu lakini tunapendana.
Mm.
Sasa yeye akanipelekea akanifanyia hiyo mpango. Kakuwa hivyo. Sasa kwa njia nyingine nawaambia wapendwa, wakati mwingine Mungu akikunenea kitu huwa ni wewe. Usijaribu kuiumbisha ukaileta wazi mbele ya watu. Watakushusha kwa ushauri na wao hawajui. Bwana asifiwe wapendwa.
Amen.
Mnanisikiza vizuri?
Amen.
Mungu akikunenea tu jambo ni personal. Ni wewe kabiliana nalo tu, lifuatilie mpaka ulimalize. Ukilishiriki na mimi, Mungu hakunena na mimi, nitakupa ushauri kulingana na ufahamu wangu. Na huenda ninakuharibia hiyo mpangilio na mimi sijui, sina makosa. Why? Neno lilinenwa kwa wewe. Ni wewe ulipewa hiyo majukumu. Ni wewe unawajibika.
Amen.
Na wewe utaulizwa. Bwana asifiwe. Amina. Unaona katika Nehemia wakiumba nani wakifanya kujenga huo mji. Nehemia alienda usiku akachunguza huo mji, akachunguza penye pamevunjwa, hakuenda na watu. Na ukisoma Biblia Nehemia anasema hakuna hata kiongozi wala nani alijua. Vitu vingine fanya kisiri, mpendwa. Nasema huyu mpendwa naye yako vipi? Nimeokoka kweli? Nimeokoka. Nakwambia kitu ambacho kitakusaidia. Vitu vingine ni vyako tu, fuatilia ujue kinatakana kufanywa vipi, na wewe uchukue hatua, usiende na watu wote. Haleluya.
Amen.
Imagine Nehemia amesafiri kwenda kule kuangalia mji, lakini hakuenda, alienda usiku kuchunguza chunguza, akamaliza siku 3 akiwa na anaenda tu usiku akikakua kakua, na watawala hawajui, na hata watu ambao alienda nao pia hakuwaambia kile Mungu ameweka ndani mwao. Vitu vingi Mungu huzungumza kwa wewe ni vyako tu, ni wewe tu. Vitu vingi unafuruka kwa sababu hushirikisha watu. Nisikize vizuri mpendo, wakati mwingine hiyo ushuhuda unatoa haufai hata utoe huo ushuhuda. Ni wewe hilo jambo nyamazie.
Peter mwenyewe anaweza kutumika. Wewe unadhani mimi siwezi kutumika? Ah ah. Sikiza vizuri wapendwa. Peter anaweza tumika. Mtu ambaye anapewa ufunuo na Mungu anatumika tu wakati ule ule ndiye anakusema haiwezekani, haiwezekani. Hana makosa, alikuwa anamtetea Kristo mpaka baadaye atalikata mtu sikio kwa ajili tu ya vile upendo alio nao kwa Bwana. Lakini shetani aligundua huyu ndio mlango anaweza tumia. Bwana asifiwe. Mengine haushiriki, mengine hayana ushuhuda mbele ya watu. Bwana asifiwe. Umenisikiza? Na kumalizia nikisema mengine hayana ushuhuda mbele ya watu. Ni wewe tu na Mungu alipokunenea, patana nalo mpaka litimie. Amina. Amen. Unajua nazungumza hivyo kwa ajili ya nini? Nazungumza hivyo kwa sababu kuna maroho tunaitwa hizi ni monitoring spirits. Kabla hujazungumza hawajui. Hajui hakuna kitu kinajulikana. Nehemia angezungumza tu kijulikane. Basi. Unasikia Mafarisayo na Masadukayo walikiinuka kwa Yesu Kristo. Ni baada ya kusikia tu kitu fulani kimefanyika. Wakisikia tu wameinuka wanakuja. Lakini kama hawajasikia hakuna kitu. Utafanya shughuli zako zote umalize. Lakini utakapopayuka tu kisikike, na hizo maroho sasa zinachukua hatua. Mungu amenisaidia mtoto wangu. Mungu amenipigania tangu tu form 1. Sina deni. Ni ushuhuda mzuri, si ndio? Eh. Wewe mwambie tu wenzako, hey. Kuna mambo mengine wapendwa nawaambia tu ni ya kunyamazia. Kuna mengine Mungu akikushauri shiriki kwa ajili uinue mtu fulani, sawa. Lakini sio tu kila kitu. Kila kitu tu, kila kitu tu, unamwakilia mwakilia tu kila kitu, yani nje. Kwa ajili ya hizo maroho. Monitoring spirits. Ukishanena tu kimesikika. Wacha nikwambie hivi. Wapendwa, mnanipata sasa hivi? Shetani hajui wewe uko kanisani sasa. Kwa sababu ya ile cover Mungu amekufunika nayo. Bwana asifiwe. Waweza kuzungumza hapa, pepo hayuko kusikia, lakini hujui mimi napoenda huko nakaa kwa watu gani, nakaa kwa mazingira gani. Nikizungumza kwa huko basi ndio linapatikana. Kwa ufupi nawaambia monitoring spirits ni vile wewe umezungumza. Monitoring inakumonita kwa nini? Ni kuwa tu karibu karibu na wewe, kujulia wewe maisha yanaendaje, unafanya nini. We have some spirits hasiwezi kusonga kwa wewe kwa sababu ile ukuta Mungu amekujengea na ushirika unao na Mungu haiwezi. Sasa itajuaje? Itakupata vipi? Ni wa wewe kuzungumza maneno ingie kwa watu fulani, na kwa hao watu sasa linapatikana. Bwana sifiwe. Huyu mpendwa atazungumza mambo kunihusu vile nimepanga. Bwana sifiwe. Sasa akizungumzia hapo ndio maroho yanapata. Lakini wakati nilikuwa nazungumza hayo maroho hayakuwa. Haleluya. Keusa maneno. Umeona unakeusa yale unazungumza, na wewe pia unataka kuwa kukaa makini. Amen. Bwana asifiwe. Mzee nini Danika? Kuna mambo mengine ukianzisha, don't show. Fanya tu. Wewe unaona mpendwa ameudhika, anafanya anajifanyia tu mambo yake tu kimya kimya, sijui anaroga. Hakuna ubaya, wewe fanya mpendwa. Hata huyu mpendwa analalamika hajielewi, lakini we have some spirits yanataka yaeleweke ili tukimonita. Fanya. Tangaza damu ya Yesu Kristo, fanya mambo yako. Tangaza damu ya Yesu Kristo juu ya watoto, waendelee wasome, wafanikiwe, waendelee kusonga mbele. Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Haleluya, Bwana asifiwe. Amen. Tumekuja kuelewa ya kwamba kukeuza maneno na wewe mwenyewe uwe makini na ulimi wako na mambo yako nafanya. Haleluya. Mambo gani mengi Mungu hata amekupa pesa uanze, lakini unapoanza linaanguka. Wakati mwingine wewe mwenyewe ulisambaza sambaza mpaka yani limetekwa nyara tayari. Siwaambii hivyo kwa kutaka kuwaweka kwa hali ya kujihurumisha, but Wewe Baba, tufanikishe Baba, ongoza ndimi zetu tunapo Baba tamka maneno yote ambayo Baba tunatamka katika maisha yetu. Tusaidie lolote tunalofanya Baba, lile umekusudia juu yetu, tuende sambamba na mawaidha yako na mwelekeo wako Baba, tufanye kulingana na mwelekeo wako. Wewe unastahili Baba. Asante Baba, asante kwa ajili ya watumishi Baba, asante kwa umati wako Baba. Bwana wasaidie katika udhaifu wote, sisi ni zaidi ya washindi. Tutafanikiwa kwa mambo yetu, tutafanikiwa katika maisha yetu, watoto wetu watafanikiwa, tutafanikiwa katika mipangilio yote ambayo Bwana umeweka ndani mwetu tuweze kutimiza. Baba, asante. Kila maroho chafu Baba ya kutaka kukeuza malengo yetu kama kanisa, kama familia, kama washirika, twapinga hizo maroho zote zishindwe katika jina la Yesu. Twafunga maroho zote za upelelezi, maroho za mkawanyiko, za kuleta migawanyiko na mipaka na kila hali yote Baba ya kusumbua yale umekusudia. Tunafunga hizo roho zote, tunazileta chini ya nyayo zetu katika jina la Yesu Kristo. Twanena damu ya Yesu Kristo juu yetu, damu ya Yesu Kristo juu ya kila project, kila mipango, kila malengo na kila familia. Damu ya Yesu Kristo inatawala. Sisi ni zaidi ya washindi kama familia. E Baba, unastahili, hakuna wa kulinganishwa nawe e Baba. Asante Bwana, kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.